Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kupitia kipindi chako pendwa cha Kona ya Mwanaspoti, leo nipo kijiweni katika kijiwe cha kahawa hapa nje Mwananchi Tabata Lelini. Nipo na washikaji zangu tunapiga stori kama unavyoona. Kitu kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kuzungumzia namna ambavyo klabu ya Yanga inacheza mechi zake 11 mfululizo wakiwa jijini Dar es Salaam. Kumeibuka maneno mengi, lakini leo nipo na wapenzi mbalimbali hapa wa soka. Nipo na mwenzangu hapa, unaitwa nani?
Naitwa Jafet Isaac Kanyika.
Nani?
Jafet Isaac Kanyika.
Wewe kwa upande wako kwanza unaonaje hili swala la Yanga kucheza mechi 11 Dar es Salaam?
Mimi naona vizuri, isipokuwa nimeona watu wamelipokea tofauti, alafu wamelipokea lakini hawajatafakari. Yaani wamelipokea kwa muhemko, lakini wanaposema mechi 11 mfululizo wanacheza Dar es Salaam, sivyo ndivyo ilivyo. Isipokuwa kuna ziko home and away. Kwamba anacheza mechi mbili tatu, ya nne yuko away au mbili ya tatu away. Isipokuwa zile away anazocheza nazo wale ni timu ambazo zinatoka kanda ya Dar es Salaam na bado wao wanaripoti uwanja wa Dar es Salaam, wanachezea uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ndio maana anaonekanika anacheza mechi 11 Dar es Salaam, lakini ukizitafakari sio zote 11 anacheza Dar es Salaam. Moja nne anacheza ugenini, saba anacheza Dar es Salaam ambazo yeye ndio yuko nyumbani. Lakini katika hizo saba sio anacheza zote mfululizo, hapana, anacheza mbili, ya tatu anatoka. Sasa anapotoka anaenda kucheza, kwa mfano kuna mechi ya Simba tarehe 30, yuko away, yeye yuko ugenini, lakini anacheza Dar es Salaam kwa sababu Simba hana uwanja. Kwa hiyo sasa watu wanasema tu mechi 11 mechi 11, no, lakini zimepangwa kiutaratibu mzuri. Isipokuwa zile timu anazoshindana nazo zote zinatokea kanda ya Dar es Salaam.
Kwamba kutokuwa na uwanja labda kwa timu za Dar es Salaam, hiyo ndio imetokea kwamba imekuwa kama faida kwa upande wa Yanga.
Kikubwa hiyo sio faida. Kikubwa mimi naweza nikasema TFF nayo inaleta siasa katika mpira. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi nikikurudisha Italy, umeelewa vizuri? AC Milan na Inter Milan wanatumia uwanja huo mmoja. Umeelewa, uwanja wa San Siro. Lakini wewe huwezi kuniambia unampa mtu nyumbani mechi 7. Mimi sijawahi kuona katika kufuatilia kwangu mpira. Sisi tunajua labda mtu unaweza kwenda away mechi 2 ukarudi nyumbani mechi 2. Umeelewa? Unapocheza na mtu mnasema mnatumia uwanja mmoja. Kwa maana zote hizo zinaonekana kama mechi zako. Umeona? Sasa leo wametutangazia Yanga kapewa mechi 11. Mechi 11 4 zinakuwa away lakini ndani ya uwanja mkuu wa Tanzania. Umeelewa? 7 zinakuwa zake. Mimi sijawahi kuona mpira wa hivi.
Lakini kuna timu kama JKT Tanzania ambayo ina uwanja wake kule Isamuhyo. Kama wangekuwa na uwanja mkubwa labda wenye kukizi vigezo kama uwanja wa Taifa, uwanja wa Chamazi, huoni kwamba ingesaidia kwamba kuepusha mgogoro?
Hiyo ingesaidia sana. Tumeona hata huyu rais baada ya kuingia rais mpya huyu alifanya mabadiliko. Kwa ajili ya Azam mechi zake zote naye alikuwa anatumia hapa. Baada ya rais kuingia akambadilisha Azam. Anakuwa na uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo Simba, Yanga wote wanakuwa wanafanyaje? Wanaenda. Hicho ni kitu kizuri. Lakini sisi bado kimpira, umeelewa? Na hata viwanja tunakuwa hatuna. Lakini TFF kwa hili wamepepesa, tena wamepepesa sana.
Lakini so yani kwamba amepepesa vipi kwamba unarudi kule kule kwamba timu hazina viwanja.
Hazina viwanja.
TFF wanapepesaje?
Wamepepesa kumpangia mtu mechi 7 nyumbani. Hapo ndio alipopepesa.
Kwani Yanga ipo nyumbani au ipo pia ugenini?
Yanga yuko nyumbani. Katika mechi 7 yeye yuko nyumbani.
Okay.
Mechi ziko 11, 4 zinakuwa away, lakini ndani ya uwanja wa Taifa 7 zinakuwa za kwake.
Kwangu mimi naona ni advantage. Kwa sababu mechi 11 kucheza kwenye mkeka kama huu sio jambo dogo. Tukiangalia Simba matokeo msimu uliopita, mechi nyingi wanaongoza kushinda hapa na wakiongozwa na mfungaji wao Okwi. Amefunga hapa mechi karibu zote zilizochezwa Dar es Salaam, Okwi amefunga moja, magoli mawili tu ndo amefunga nje ya mkoa. Kwa hiyo unapata kuona kwamba nafasi walioitumia Simba na sisi pia tunaweza tukaitumia hivyo jinsi ilivyo. Ni angalizo tu kwa wachezaji wa Simba, wa Yanga sasa. Waangalie advantage hii kucheza wakiwa na washabiki wengi, mazingira mazuri ya uwanja, kupata kuweza matokeo. Basi kwangu mimi naiona ni advantage. Mimi sina maneno mengi sana. Yaani mimi naamini kabisa kwamba mechi hizo 11 wanazosema wao zikipigwa hapa kwenye mkeka hapa shamba la bibi, kwetu sisi ni advantage. Tutapata matokeo mazuri. Na asilimia kama mechi 11 zote tunaweza tukashinda kwa maandalizi mazuri ya.
Naam, kama ulivyosikia mawazo na maoni kutoka kwa wapenzi na wadau wa soka katika kijiwe cha Kahawa hapa Tabata Lelini Mwananchi, na moja kwa moja tujiunge na afisa habari wa shirikisho la mpira nchini Clifford Ndimbo tupate ya kwake.
Kwa mujibu wa ratiba ilivyokaa, kuna kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa kwamba mechi 11 ambazo Young Africans anacheza Dar es Salaam haina maana kwamba mechi zote yeye ni mwenyeji. Na bahati nzuri mtendaji mkuu ama ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi amefafanua vizuri sana hiyo ya kuhusiana na mechi hizo 11 za Young Africans kucheza Dar es Salaam. Kimsingi ni kwamba kuna mechi ambazo Young Africans yuko Dar es Salaam lakini yeye si mwenyeji, kwa maana kwamba timu nyingi zinatumia viwanja vya Dar es Salaam. Kwa mfano mechi ya JKT Tanzania na Young Africans, unaona kwamba Young Africans yuko Dar es Salaam lakini JKT Tanzania yeye ndio mwenyeji wa mchezo huo. Lakini kuna mechi nyingine ya Simba na Yanga. Yanga anaonekana yuko Dar es Salaam lakini Simba ndio mwenyeji katika mchezo huo. Mechi nyingine, angalia mechi ya KMC. KMC ni ya Dar es Salaam, KMC ndio mwenyeji kwenye mchezo huo. Kwa hiyo Young Africans lazima atakuwa yuko Dar es Salaam. Ukiangalia kuna mechi nyingine ya African Lyon pia. African Lyon anatumia uwanja wa ambao uko Dar es Salaam. Kwa hiyo vyovyote Yanga ataonekana yuko Dar es Salaam. Ukichanganya mechi hizo sasa ambazo yuko ugenini lakini yuko Dar es Salaam, ukichanganya na mechi za kwake ambazo yeye ni mwenyeji yuko Dar es Salaam, ndio maana watu wanaona kama vile Yanga anacheza mechi 11 zote yuko Dar es Salaam. Lakini lazima wafahamu kwamba katika mechi hizo 11 kuna mechi za ugenini pia ziko humo humo ndani, lakini ni za timu ambazo zinatumia viwanja ambavyo viko Dar es Salaam.